Hawa ni baadhi ya wazazi wa shule ya upili ya Gikuni walioamua kuandamana kutokana na madhara ya bangi inayotumiwa na watoto wao. Wazazi hawa waliamua kuandamana hadi kwenye boma la mtuhumiwa anayedaiwa kuwauzia wanafunzi bangi hiyo.
Nilikuwa na friend yangu, huyo ndiye alinipeleka huko Wangige Shopping Center, pahali kuna M-Pesa, hapo ndipo alinunuanga akanionyesha kwenye huwa zinauzwa. Then kutoka hapo saa akaanza then venye nilikujanga huku kwao akaanza kunituma hapo.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo, kuna athari za matumizi ya dawa ya kulevya pamoja na bangi katika shule hiyo. Wanafunzi wanaodaiwa kutumia bangi wanadaiwa kuathiriwa kimaadili, mbali na matokeo yao kudorora kwa matokeo ya mtihani.
Sikujua, lakini huwa akikuja kwa nyumba anaongea malalamiki, hata uelewi kenye anasema. Anaongea mambo ya huko kwenye ameshida. Ama mara niko na mtoto huko na hajawahi oa.
Ya chief vile sisi tunataka. Chief akatuelezea akasema yeye hata tutupatia askari, tukaenda sisi wenyewe. Wakati tumepata pangi tukapiga mayowe, ndio chief na askari wake na assistant chief ndio wamekuja.
Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi ameghadhabishwa na jinsi kumekuwa na utovu wa nidhamu katika taasisi za elimu, hasa shule za upili. Ni wiki moja tu ndipo wanafunzi 6 wa kike katika shule ya upili ya Steph Joy walitoweka.
How do people disappear from a school? 20 of them at night, without the school administrators knowing. You tell me. And as if that is not enough, when they disappear from school, they don't report home. So their parents don't know where they are.
Kaimenyi amewalaumu wanafunzi wengi kwa kuchangia pakubwa kwa ukosefu wa nidhamu shuleni.
You have heard even in universities, when lights go off, people go on strike, you go on rampage. Saa ingine kama mko na basi, na basi is not manyanga, again you go on strike. So you must wait. Patience, patience is the key to success.
Dianarose, QTV.